Matendo ya Mitume 1:8, naomba tuseme wote kwa pamoja. 1, 2, 3.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Twende Mithali 24 mstari wa 10, tusome kwa pamoja.
Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
Ukizimia siku ya nini? Ya taabu, nguvu zako ni chache. Sasa Pentekosti ni kupokea nini jamani? Ni kupokea nguvu. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nimezungumza sana kwa siku hizi 3-4 habari ya uwezo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Na nilisema kwamba Mungu aliliacha kanisa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Uwezo wa Roho Mtakatifu tunapokuwa nao katika maisha yetu tunapata ushindi mkubwa sana. Kwa hiyo sisi Wakristo wa Pentekosti, watu tunaomwamini Bwana kama Mwokozi wa maisha yetu, tunahitaji sana nguvu za Roho Mtakatifu. Tunahitaji sana nguvu za Roho Mtakatifu. Kila wakati usiache kuomba kwa lugha, usiache kunena kwa lugha. Wakati mwingine unaweza ukaona kama akili zinakataa, lakini mpendwa, kuna nguvu isiyo ya kawaida unapoendelea kujazwa na Roho Mtakatifu, unapoendelea kunena kwa lugha. Endelea kunena kwa lugha. Nilisema Roho Mtakatifu anatusaidia sisi kwa maarifa, kwa hekima. Roho Mtakatifu pia anafungua njia. Ni msaada wetu mkubwa sana katika maisha yetu ya kiroho. Wakati Mungu anaumba mbingu na nchi, imeandikwa kukawa utupu, kukawa giza. Kukawa giza. Roho wa Bwana alikuwa juu ya vilindi vya maji. Bwana akasema ikawa. Alikuwa anatumia nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ilikuwa inafanya kazi katika uumbaji na ufanyaji mambo ya ajabu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni msaada wetu mkubwa. Mwandishi wa kitabu cha Mithali anasema ukizimia siku ya taabu, ujue nguvu zako ni nini? Ni chache. Sasa ili usizimie siku ya taabu, ili usizimie, unahitaji ukusanye nguvu za kutosha. Unahitaji uwe una nguvu za kutosha za Roho Mtakatifu. Na miongoni mwa kuwa na nguvu za kutosha za Roho Mtakatifu ni kuendelea kunena kwa lugha, kuachilia nguvu ile ya Roho Mtakatifu katika maisha yako iendelee kufanya kazi. Wakati wa taabu za magonjwa, nguvu ya Roho Mtakatifu ikiwepo inakupa kustahimili, inakupa kushinda. Katika taabu za kukosa kazi, wakati huo unafikiri mambo mengi, lakini unapokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, ile nguvu ya Roho Mtakatifu inakuwezesha kustahimili na kushinda. Katika taabu ya kunyanyaswa na bosi kazini kwako, yeye anakuwa ndio mtawala mkuu na anakunyanyasa, hakuna kitakachokusaidia kitu kingine katika taabu hiyo, ni nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa kama nguvu zinakuwa chache, unaweza ukafika mahali ukazimia, ukashindwa kuendelea. Ndio maana mwandishi huyu anasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Ina maana kwenye taabu, kwenye masumbufu, kwenye mahangaiko, ukiwa na nguvu za kutosha zinakusaidia kwenda mbele. Taabu katika ndoa yako, katika familia, unasikia kama ni usumbufu na taabu sana, wewe ongeza nguvu tu, ongeza nguvu za Roho Mtakatifu. Yeye ni mfariji, Roho Mtakatifu ni mfariji. Atakuja atakufariji Roho Mtakatifu, atakuja atakutia nguvu, atakuuisha yale unayopitia. Roho Mtakatifu anakuambia usijali, mimi niko pamoja na wewe. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Kwa hiyo unahitaji kuongeza nguvu, unahitaji kuchochea nguvu. Bila kuchochea nguvu katika maisha yetu ya kiroho, utafika mahali unaweza ukakata tamaa. Mimi nimeona faida ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Nimeona faida pia ya kuendelea kunena katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Nimeiona hiyo faida na nataka na wewe uendelee katika mambo hayo. Usiache. Hata wakati mwingine ukiwa peke yako, nena kwa lugha, zungumza kwa lugha mpya. Mwandishi wa kitabu cha Wakorintho anasema tukinena kwa lugha tunanena vema sana, maana tunanena mambo ya siri na Mungu. Unaona, kuna mambo ya siri na Mungu. Alafu Roho Mtakatifu, kwa taarifa yako, yeye ndiye anafahamu mambo ya mbele. Anafahamu huko mbele unakokwenda kuna mambo gani.
Kwa hiyo unapokuwa unachochea na kuendelea kunena katika nguvu ya Roho Mtakatifu, ukiingia katika taabu ile, ile nguvu ya Roho Mtakatifu inakuwezesha. Ndio maana mwandishi anasema ninayaweza mambo yote katika yeye afanye nini? Anitiaye nguvu. Kwa sababu ni Mungu anayekutia nguvu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakupasha habari. Acha tu kukuambia yaliyo mbele, atakupasha habari kwamba bwana, kuna jambo hili, kuna namna hii. Huyo Roho Mtakatifu atakupasha. Lakini si hivyo tu, ukiwa unachochea zile nguvu za Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakukumbusha hata mambo yaliyopita, atakukumbusha. Na unajua katika kukukumbusha Roho Mtakatifu, kukupasha habari ya mambo yajayo, atakuambia vitu ambavyo ni tofauti kabisa ambavyo mwanadamu wa kawaida anaweza akafahamu. Pointi ya leo ni mistari miwili. Wa kwanza, mtapokea nguvu, lakini wa pili, ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Kwa maana hiyo unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ili siku ya taabu usije ukazimia, usije ukakata tamaa, usije ukafika mahali ukachoka. Unatakiwa ufike mahali tu uendelee, hata kama mambo yanaonekana yako vipi. Ukiwa na Roho Mtakatifu anakufariji, anakutia nguvu, anakuwezesha, unaenda katika ushindi.